TV, kazi yangu mimi ni kuwasogezeni kila update. Of course kama mnavyofahamu na kama mnavyoweza pia kumuona hapa, yupo eneo la tukio na ameshafika, anajaribu kusalimiana na baadhi ya watu wake wa karibu zaidi.
Acha kelele bwana.
Ulinzi ni kama ambavyo unaweza kuwa unaona, ulinzi ni wa hali ya juu zaidi, lakini pia still bado tunapata airtime ya kuweza kumsogeza karibu na masikio yako. Hapo unaimuona hapa tunaye Ricardo Momo ambaye anapiga naye story pia na Chief Dangote pia kama ambavyo unaweza kuwa unamuona na wengine ni kama vile ambavyo unaweza ukawa unauona.
Watu ambao walitegemea watawala, kumbe watu wako macho. Nani tegemea watawala?
Tutaendelea kuwasogezea kila update ambayo inaendelea hapa eneo la tukio. Of course ikiwa ni maandalizi ya kuelekea Kigoma leo, ikiwa ni moja kati ya siku ambazo ameshatangaza kutumia kwa wakati kwamba zaidi ya Instagram, na kama mnakumbuka aliweza kusema kwamba mnamo tarehe 28 majira ya saa kuanzia majira ya saa 12 atakuwa eneo la tukio.
Ondokeni sasa.
So tayari ameshafika eneo la tukio na tunaendelea kuwapa
Jamani.
Tembea jamani.
Oi, sogea nyuma, nyuma kidogo.
akiongea kwa namna moja ama nyingine, lakini tuendelee kuangalia kile ambacho kinaendelea.
Sawa day. Mwisho wa
Mambo na fumbwe wafanya balaa.
Watikisa mjini.
Mambo na fumbwe watikisa.
Ndugu yangu.
Alafu mbona hafiki huyu Treasure naye? Bado ingia na
Moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana ni Bob Junior. Bob Junior, na kwanza nimefurahi sana kukuona hapa ambapo Diamondplatnumz aliweza kukualika.
Okay, thank you, thank you. Yeah.
Kitu ambacho Diamond amekifanya kwanza kwa mara ya kwanza ambapo uliona posti amekuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwa upande wako ulichukuliaje?
Ni post kwanza ilipostiwa, lazima tuzungumze, afu ndio maana post ikawepo. Kwa hiyo tumezungumza kwa ajili ya kuadhimisha miaka yake 10 ya kwake pia na mimi kama producer, kwa sababu tumeanza mziki pamoja mimi na yeye. Yeah, so tunaenda kuwafurahisha kule, kwenda kuzungumza mengi kuhusu story yetu ya mziki na mpaka hapa tulipofika na tunaendelea vipi mbeleni. Yeah.
Diamondplatnumz kwa upande wako wewe ni mtu wa aina gani ukiacha na muziki?
Rafiki, ndugu, msanii. Yeah.
Labda kuna kitu kingine extra ambacho tukifahamu.
Yeah, kuna collab zitatoka, zinakuja karibia hapo.
Kwa upande wako wewe umekuwa kimya sana kwa kipindi kirefu, labda kuna vitu
Yaani nilikuwa nasoma, nilikuwa niko busy na masomo na mambo mengine na biashara na vitu vingi vingi. Alafu safari kama imekaribia hivi.
nataka tu kufahamu kwamba ulisha kupanda train.
Mara yangu ya kwanza Tanzania, lakini nchi nyingine nishapanda mara nyingi.
Bana, safi, tulikuwa
Nategemea treni itakuwa iko fresh sana.
poa, tulikuwa na Bob Junior ambaye naye pia aliweza kupata mwaliko kutoka kwa Diamondplatnumz kuhusiana na kutimiza miaka 10 kwenye muziki, na leo ndio tunaenda kukiwasha Kigoma. Itachukua takriban siku 2 hivi ili kuweza kufika kule. So nikukumbushe tu kwa wewe ambaye unahitaji kupata update zote, endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Bongo Touch ili kuendelea kupata update zote kale ambazo sisi tunakuletea. My name is JS and Bongo Touch is my family.
Kuongea. Safari ilikuwa iwe ni saa 12, sasa hivi tuko hapa. Nini?
Mimi mwenyewe pia sifahamu, nimefika kwa maana nimefika sasa hivi. Lakini nasikia kuna wanasafiri
Hatujachelewa jamani, hatujachelewa.
Washa mic. Yeah, mtazamaji wa Kai TV, of course unamuona hapa tunaye mmoja kati ya watu ambao wameshafika eneo la tukio, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo nataka muvisikie kuhusiana na yeye.
Safari
Anaondoka muda sio mrefu.
Kazi ya madereva
maandalizi, watu wanataka wajue kutakuwa kuna nini na nini.
kuna kila kitu kipande cha sabuni.
Mimi wameniambia kuna pilau sijala. Wamesema kuna pilau, nimetoka sijala.
Na huyu ni mwenyeji, mimi ninapokaa nakaa karibu na Baba Levo kwa sababu mimi kwetu ni Morogoro tu hapo. Nilikuwa na drive gari yangu ni masaa 2. Kwa hiyo kwenda ni sehemu ambayo unatembea, tunalala kwenye chombo, lazima uwe na mwenyeji amekuja.
Angalia tu kamera peke yake.
Lakini niseme kwamba leo hii tunajiamini kupanda treni kwa sababu ya juhudi za Mheshimiwa Rais. Tuaminisha kwamba tuna treni hii, lakini bado kuna treni inakuja ya umeme ambayo itakuwa ni rahisi. Kwa hiyo kama tunaiaga hii treni, sababu kuna watu ambao wanakumbuka walitumia shilingi 10,000 ya blue, sio? Leo hii wanatamani wangekuwepo wametumia hiyo 10 ya blue. Kwa kabla hii treni haijaondoka tuiwahi kuitumia. Unajua mwakani mapema tutaanza kutumia chombo chetu kuteleza.
Naitaka hiyo ya umeme jamani, Kigoma iwe ni masaa 12 tunamaliza biashara. Mzee leo utalala na nikuhakikishia 100%. Mimi si ndo mtoto wako, utaenjoy kwa sababu tutapiga story, na maana njia pekee ya kukufanya usiichukie Kigoma ni kukupigisha story mpaka unafika
Na niwaambie wananchi kwamba tulichokifanya kwenye ndani ya treni tumekipenda kwa sasa. Hata mkurugenzi wa TRC Mheshimiwa Kadogosa amependa vile ambavyo tumefanya kwenye treni. Tumeomba kama tuwekee viti vya lakini pia ni sehemu ya baa, sababu tunasafiri na watu wenye kalba tofauti tofauti.
hapo kwenye baa jamani, hapo baa jamani, baa tale. Mngefanya vyote, mngesema mnaweka kanisa, ingekuwa watu wangepata sehemu ya kusali, lakini kwenye baa ndio sehemu pekee ambako mmetisha.
No. Hamna, wanasema kupindapinda kwa dunia ndo kunyoka kwake, sio?
Endelea kiongozi. Okay baba,
Kwa hiyo kuna tunasafiri na watu wenye kalba tofauti tofauti. Kuna watu wa aina yangu ambao hawanywi pombe au sigara, na kuna watu ambao lazima wanywe pombe, na kuna watu wa vibao kata.
ni kweli watu wa aina yangu sasa lazima
Kama ushawahi kuja kwenye shughuli zetu, vibao kata huwa vinacheza chini, na hata kwenye treni tumeweka sehemu ya chini ya kucheza vibao kata, si ndio? Tumeweka baa, tumeweka club, yani watu wanachini kwenye club.
Babu Tale, kuna ugumu gani ambao umeupata wakati unahangaika na suala la kupata hii treni?
Hakuna ugumu, ndio maana ninashukuru sana juhudi za Mheshimiwa Rais. Watu wanaofanya kazi sasa hivi kwenye sekta za serikali wako very active. Na sio kwa sababu mimi namjua Masanja Kadogosa kwamba nikimpigia brother tunataka hiki na hiki tunapata. No. Ni anajua kazi yake ni nini. Kwa hiyo hata kama wewe ukitaka treni, sisi tumekodi treni bewa 8 na haikuwa kitu rahisi.
Nani ya?
Na nilichokipenda ni kwamba mtu anaweza akasema tumedhaminiwa hizi treni, sisi tumelipa pesa cash, na wamesema kwamba tufanye kwa sababu mwisho wa siku Mheshimiwa Rais anataka gawio lake lile.
Bwana. Ah,
TRA baba.
Kwa hiyo ukitaka gawio msije mkasema bwana wao hatujapata hela kwa sababu Wasafi walienda Kigoma bure. No, basi sisi tutawapa kiasi kidogo japo na nyinyi muonekane mmechangia. Siku mheshimiwa akitaka gawio tunalitoa kutoka ambao limetokea Wasafi. Kwa hiyo
Na Babu Tale, tulikuwa tunajaribu kujiuliza kati ya treni labda na usafiri mwingine wote ule, kwa nini imefikia hatua mkachagua tu kukodi?
Kosta za nini wewe ukodisha kosta?
unajua watu
Hapana, kwa kweli watu swali gani mwandishi wa habari?
lazima watu wasafiri
Kosta za nini brother? Watu wanakodisha treni behewa 8. Ni unataka kutupeleka kwenye kosta, dereva alenge madaraja, itawezekanaje brother? Tale, endelea baba, endelea kupiga misumari, endelea kupiga misumari.
Ningetamani kufahamu kutoka kwa Baba Levo, unamhakikishia vipi
naongea nafanya
Tale.
usalama Tale wakati mnaelekea kule Kigoma? Maana nasikia kwenu mko vizuri.
yeah.
Hii treni inatembea kila mkoa, kila mkoa kuna RPC. Kila RPC ukifika treni sehemu wanapanda askari kwa ajili ya kulinda umma. Mimi na uhakika 100% kwamba hawa wamejipanga. Hii ni gharama kubwa sana kuendesha huu mchakato, ni mamilioni ya fedha.
Hao ni wadhamini wa Diamond, kwa lazima wawepo. Au walipigwa ni kapuni.
Kwa hiyo mimi naamini wamejipanga, wako vizuri.
Tumeongea njiani kuna polisi.
Sisi wote tumeambiwa bwana, wewe ukiwezekana njoo na boxer tu, kula, kulala, kujigaragaza ni humo humo ndani ya treni. Sasa kama wamejipanga kwa sababu ya sisi kula na kulala na kunywa na kujigaragaza, watashindwaje kwa security?
Hapo kwa
Hii treni inapita kila mkoa. Kila mkoa kuna RPC. Lazima RPC ahakikishe treni imepita kwangu salama, kwa sababu Magufuli anajua wasanii wa Tanzania wanasafiri kwenda Kigoma.
wapo ndani ya. Tulikuwa tunajiuliza swali, jamani,
Huyu RPC gani atakubali watu waweke matatizo kwenye mkoa wake?
kwenye mji wake.
Sio rahisi.
Italeta shida.
Kwa hiyo swala la ulinzi ni mkubwa sana. Unajua leo taifa liko ndani ya treni.
Hapa treni ikipata tatizo lolote, dunia nzima itajua kwamba treni ya Tanzania imepata tatizo. Hapa lazima nijimwambafai kidogo. Kuna icon wa taifa Diamond Platnumz na timu yake na other artists wapo kwenye hiyo treni.
Yeah. Yeah.
Tukiumia, tukipata matatizo, maanake taifa limepata tatizo.
Ya,
Kuna watu ambao wameweka hela zao kama university, watabidi walalamike kwamba ile nchi haina security. Tunalindwa na tunaamini kwenye Mheshimiwa IGP, tunalindwa vizuri, tuna ulinzi kutoka hapa mpaka Kigoma kwenda na kurudi. Ikiwa analindwa nyumbani Dar es Salaam, hiyo hizi sasa hivi Tanzania hamna kabisa, hamna vibaka, hata wale yani waliobakia ni wale wasimu wale cha mbio, na kwa sababu ni watu wadogo tu, lakini wale wezi sijui angunjo sijui nini hakuna. Naomba mnisaidie niwahi kuona
Ni Babu Tale, swala la mwisho, swala la
Tale, ni nini
Jumatano.
mwisho tu Babu Tale.
kilichofanya mkairisha safari juzi ika?
Tulikuwa tunaongeza vitu kwenye train na tulikuwa tunalemba ile club, haikuwa imekamilika. Tukasema hatuwezi kuingia kwenye club ambayo haijakamilika. Ndio maana nakwambia humu ndani leo ni starehe kwenda mbele.
Acha, acheni jamani, acheni.
Miaka 10 ya Diamond sio kitu kidogo. Na kusema miaka 10 yangu naenda kuitumia nyumbani, kuna kwa sababu tuna ndege za kutosha.
Jambo la heri.
Tungeweza kuongea na nani Air Tanzania, tukapanda wote kwenye ndege tukafika Kigoma.
Ya Tanzania yes.
Sababu ya kusema wote tuingie kwenye treni, kusema kwamba no, twendeni tukafanya kama adventure, tunaangalia utalii wa ndani, kila sehemu tunaiona. Ni hivyo ndugu waandishi, najua hamwezi kumaliza.
Babu Tale, sasa swala la mwisho kwenye kupata watu ambao akina Baba Levo na watu wengine ambao wanaenda Kigoma kwa ajili ya kuhakikisha kwamba show inanoga. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanalalamika kwamba kuna baadhi ya watu mmewaacha na ni watu wa msingi sana ndani ya WCB.
Huyo wa msingi unamjua wewe, naomba kupita.
Wa msingi tupo. Wewe naye maswali yako, wa msingi tupo hapa. Sisi ndio watu wa msingi.
Bwana, nadhani
Ah, mimi niko naongea na tajiri bwana mama.